بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Ramadhan mwaka 1439, katika darsa ya kitabu Tauhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea na babu من الشرك أن يستغيث بغير الله أو يدعو غيره. Ni katika shirki, miongoni mwa shirki kubwa, mtu kutaka msaada katika shida aliyokuwa nayo kutoka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, katika jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, au akapeleka ibada ya dua kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tulitangulia kutaja na kuzisoma baadhi ya adilla alizozitaja Imam al-Mujaddid, na leo biidhnillah ta'ala tuendelea. Qala rahimahullah wa qawlihi: ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. ومن أضل، nani mpotofu mkubwa zaidi, mimman yad'u min duni Allahi man la yastajibu lahu ila yawm al-qiyamah, kuliko hao wanaowaomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, ambao hawaitikii mpaka siku ya kiyama. Wahum an duaihim ghafilun, na wala hawatambui maombi yao, hawajui kama waombwa basi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'daa wa kanu bi'ibadatihim kafirin, na watu watakapokusanywa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hao wanaowaomba watakuwa maadui zao na wataikataa ibada yao waliokuwa wakiwaabudu. Waman adallu, ay la ahada ashaddu dhalalan, hakuna mtu ambaye amepotea zaidi ya huyu. Maana huyu ndio amefika upeo katika upotofu. Mushrik amefika upeo katika upotofu, hakuna yeyote atafikia. Waman adallu mimman yad'u min duni Allah, min duni Allah ghairi Allah, anayeomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa yaingia miungu yote yanayoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana si masanamu peke yake, yaingia ndani yake wale wanaoabudu ng'ombe, wale wanaoabudu nyoka, wale wanaoabudu shetani, na wale wanaoabudu wafu, Kenda makaburini wakawaomba wafu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, kama wanavyofanya wengi katika wale ambao wamepotezwa wanaofuata madhehebu ya kisufi. Wengi katika wao utawakuta aweza kusimama mbele ya kaburi kwa khushuu ambayo hawezi hata siku moja kusimama na khushuu kama ile katika swala, lakini namna anavyosimama na khushuu mbele ya mfu, mbele aliyefariki katika lile kaburi, ajaban, ile khushuu na sukuni inayokuwa pale ya ajabu sana, kwa sababu yuko kwa yule anayemuitakidi kuwa atakachomuomba atampa. Sallallahu alafiyatu wassalam. Man la yastajibu lahu. Kwa hivyo tukisema min dunillah, kila kitu kinachoombwa pasi na Allah chaingia hapa min dunillah. Man la yastajibu lahu ay la yaqdiru ala ijabatihi bi'itaihi ma talaba minhu, aomba kile ambacho hakiwezi kumuitikia maombi yake na kumpa anachokitaka. Kwa hivyo wewe enda pale amuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mfano maiti, nipe kadha, nipe kadha, mimi mmepungukiwa na kadha, amuomba, hawezi kukuitikia maombi yako mpaka kiyama kisimame. Kaa pale omba we, akuitikia hata moja katika yale unayoyaomba. Na wala asije mtu akasema kuwa mbona mimi nimeomba kitu fulani kikawa. Wakati mwingine Allah subhanahu wa ta'ala huwaonja hawa kufaru na huwaonja pia washirikina katika yale wanaoyafanya kwa kuwapa makusudio yao. Aweza kuomba pale na tayari qadar ishaandikwa kuwa apate lile jambo. Sasa sio kwa kuwa yule unayemuomba amekuitikia, la, ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekupa. Kwa usiambiwe kuwa haifai kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama kaburi, ukasema lakini anti yangu anaomba akapata. Sasa anti yako si qala Allah wala sio qala rasulu wala sio hujja wala sio dalili ya aina yoyote, bali dalili ni maneno ya Mtume sallam aliposema, idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Haya ni maneno ya al-Ma'sum sallallahu alayhi wasallam, khairu khalqillah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuelekeza kuwa tunapomuomba tumuombe nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, tusimshirikishe na chochote. Qala wa hum ay almad'uun, hao wanaoombwa, an du'aihim ay du'ai man da'ahum min almushrikin, na hao wanaoombwa kutokamana na hiyo dua wanaoombwa na wale washirikina, ghafilun ay la yash'uruna bidu'ai man da'ahum, hata hawajui kama wewe waomba, wao hawajui kama wewe waomba. Liannahum imma amwatun, kwa sababu yawezekana kuwa ni maiti, na maiti hakusikii maombi yako unapoomba, au jamadun, au yawezekana kuwa ni kitu kisichokuwa na roho kama sanamu, jiwe, halikusikii tena. Au malaikatun mashghuluna bima khuliqu lahu, au ni malaika ambao wana shughuli yao kando ambayo wameumbiwa nayo na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala awaambia wanaoomba maiti, wanaoomba wafu walioko ndani ya makaburi, in tad'uuhum la yasma'u du'aakum, msijidanganye nyinyi mkiwaomba hao hawasikii hizo dua zenu mnazoziomba, hayo maombi mnaowaomba hawasikii. Walau sami'u, nufrid jadalan, kuwa pengine labda wasikia, manake hapa kuna mvutano, wasikia, wasikia, tuseme wasikia. Walau sami'u, Mastajabu lakum, hata wakawa wasikia hawawezi kuwaitikia maombi yenu na kuwapa mnachokitaka. Wa yawma alqiyama, na siku ya kiyama hao mnaowaomba, yakfuruna bishirkikum, watakanusha hiyo shirki mnaoifanya, wataikataa. Allah akaita kile kitendo cha kuwaomba maiti kuwa nini? Ni shirk. Yakfuruna bishirkikum. Kwa hiyo usije pale, lakini hii ni tawassul. Tawassul yajulikana ya sawasawa ni ipi na ya kishirikina ni ipi. Hata pia Makuraish walivyokuwa wakiwaomba wale wanaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, walikuwa wakisema nini? Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Hiyo hiyo tawassul. La, tutaka watuombe shafaa, qul lillahi shafaatu jamia. Allah akawajibu, ikiwa ni shafaa, anayemiliki shafaa yote ni Allah subhanahu wa ta'ala. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi wala yashfa'una illa liman irtada. Kwa mwanzo hakuna anayeweza kuomba shafaa mpaka kwa idhni ya Allah. Tena hawezi kumwombea shafaa yoyote isipokuwa yule ambaye Allah atamridhia, na Allah haridhii isipokuwa watu wa nini? Wa tauhid. Kwa hivyo shafaa haitaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala si kwa yoyote katika viumbe. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muombe Allah amjaalie akushufaie wewe siku ya Kiyama, lakini huende ukapiga shortcut moja kwa moja uenda kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kwenye kaburi, as'aluka an tashfa'a li yawm alqiyama, mimi nakuomba wewe uniombee shafaa siku ya Kiyama. La, hii siyo njia sawa. Qul lillahi shafa'atu jami'a. Na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama pia watu watakapomwambia wakati ule yuko hai awaombee shafaa, hata waombea shafaa isipokuwa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa akhiru sajidan tahta al-arsh, nitasujudu katika arshi. Na hadithi ni ndefu ya shafaa, atamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amjaalie au shufaie watu. Qala fayuqalu li irfa' ra'sak, hapa sasa nyanyua kichwa chako, wasal tu'ta, omba unachokitaka nitakupa, washfa tushaffa. Na sasa omba shafaa baada ya idhni ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hao mnaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala hawasikii hayo maombi mnaowaomba, la yash'urun. Wa idha hushira an-nasu ay jumi'u li yawm al-qiyama, na watu watakapokusanywa siku ya kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kanu ay al-alihatu allati yad'unaha min dunillah, ile miungu wanaoiomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo, kanu lahum a'daa ay yatabarrauna mimman da'ahum wa yu'adunahum, watajitenga na kujiweka mbali na wale wanaowaomba, watajiweka mbali tu, watasema sisi hatukuwaambia watu ombe, na nyote hamuko mbali. Kuna watu ukiwaambia haifai kumuomba Mtume za sallama washtuka. Wako watu wameabudu mitume kabla yetu, Manasara wamemwabudu Isa alayhi salatu wassalam, na hili jambo liko katika Qur'an, na Allah subhanahu wa ta'ala atukataza na kutuambia wala ya'murakum an tattakhidhu almalaikata wan-nabiyina arbaba. Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza jambo kama hili, kuchukulia malaika na mitume kuwa ni miungu. Ayamurukum bilkufri ba'da idh antum muslimun, atawaamrisha ukafiri baada ya kuwa nyinyi ni Waislamu? Hawezi kuamrisha jambo kama hilo. Allah subhanahu wa ta'ala atuamrisha hilo. Siku ya Kiyama Isa aliombwa na wengi katika watu na mpaka leo wamuomba. Allah subhanahu wa ta'ala atakapomuuliza, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min duni llah, qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi Wala a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub. Isa alayhi salatu wassalam atatabarra na kujitenga na wale waliokuwa wakimwabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Sikuwaambia mimi waniabudu, sikuwaambia hivyo, na kama nilisema hivyo, ya Rabbi, wewe wajua, wewe ni shahidi, wajua kuwa mimi sikuwaambia hivyo. Na mwisho wa kwisha atasema nini? In tu'adhibhum fa innahum ibaduk, ikiwa utawaadhibu ni waja wako. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim, na ikiwa utaamua wasamehe basi ni waja wako. Siwezi mimi kuzuia kuwaadhibu, siwanufaishi na chochote. Huyu ni mtume katika mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, akanusha kabisa ile ibada yote walikuwa wakiifanya watu kumwabudu yeye. Wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'daa wa kanu bi'ibadatihim kafirin, ay jahidina li'ibadati man abadahum. Siku ya kiyama wale walioabudiwa watakanusha zile ibada zote watu waliokuwa wakiwaletea. Na basi angalia, kuna watu hawa walikuwa kidogo ni washirikina, lakini tuseme walighurika, wakadanganyika, wakaenda wakaabudu malaika, wakaenda wakaabudu mitume. Kuna wengine hata hawajui waabudu nini. Kwa mfano, na mimi napenda kutoa mifano hai na najua yaudhi watu, sasa we miza tu, lakini ndio ukweli. Pale ukiwa waelekea Nairobi, kuna mahali kwaitwa Mackinnon Road. Pale ukifika pale utawaona waabudu wa wafu wazi wazi, nakwambia kwa sababu mmeona mimi na macho, mimi sipendi kuambiwa ambiwa. Kifika pale, hebu weka gari kando, si basi, ikiwa na private car weka kando, shuka, kisha nenda kafungue macho yako utizame. Mwanzo kuna kaburi kubwa limejengwa, na hakika hakuna hata mmoja amjua aliyezikwa pale nani. Turahat wa khurafat zimetungwa, huyu alikuwa, huyu alikuwa. Sote twajua kuwa waliokuwa wakijenga barabara za treni ni watu wa kutoka India, wamekuja Waislamu. Hebu tusaidieni wazee, walikuwa Waislamu waliojenga barabara treni? Sidhani kama walikuwa ni Waislamu, nafikiri walikuwa ni Baniani. Almuhimu hatujui alikuwa Muislamu ama si Muislamu, hakuna anayejua, na ambaye wajua atuambie kama aliishi tangu siku hizo mpaka leo, lakini usitudanganye. Pale sasa kuna video ziko kwenye YouTube za pale Mackinnon Road, mpaka majivu watu hulishwa ya nini? Ya vile vitetezo vinavyowekwa pale kufukiza katika sehemu kama ile, kisha waambiwa hii ni dawa. Jamani, mtaua watu nyinyi na ushirikina wenu nyinyi, mtakuja kuua watu nyinyi. Subhanallah, jamaa pewa majivu akila, wengine wala sijui vituko gani, wengine wafanye i'tikaf pale, i'tikaf ambayo pengine ukimwambia afanye msikitini atauliza maswali mingi, simu ni washe nzime, sijui mfanye nini, lakini pale amekaa faragha specially kwa ajili ya kumwomba yule maiti, wala huwezi kutuambia chochote. I'tikaf zafanywa misikitini, hazifanywi kwenye makaburi. Haya yote haya yafanyika na watu wayaona na macho. Na shuyukhu dhalal hawawaambii watu kuwa hiki kitendo mnachokifanya hapa ni makosa, hawaambii. Na wakitoka watu wakiwaambia, vidole vyote vyanyoshwa kuwa wale kazi yao, wale kazi yao. Tutasema tauhidi mpaka tufe biidhnillah, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Mitume wafa mpaka wafa kwenye pumzi zao za mwisho wawaambia watoto wao, ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Tauhidi mpaka pumzi zao za mwisho. Sasa wewe kama wapinga shauri yako, la kusikitisha, Upate watu ambao leo walikuwa wakijinasibisha na sunna kwa wao ni katika watu wa sunna, leo wazungumza, wajaribu, na nyinyi mwajaribiwa wasikilizaji, kuwa je, mtakubali ama hamtakubali? Bwana, imefikia wakati ni sisi tuungane bwana, hao ndugu zetu tuwaita makhurafi, tuungane na wao tuwe kitu kimoja. Nani? Nani? Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Yoyote anayesema maneno kama wallahi atumia lugha ya nifaq. Taarifuna maana nifaq? Yudhhir ma laysa fi qalbihi, adhihirisha yale mambo ambayo hayako ndani ya moyo wake, hayako kwa kweli ndani ya moyo wake. Yuwajua kuwa hao watu wako katika upotofu, lakini wewe wafanya nifaq kwa sababu wakana yeye ukiwa umuonyesha kama yuko sawa, na ndani ya moyo wako wajua kuwa huyu mtu yuko katika batil. Sasa wakasirika na yule ambaye wakwambia wazi wazi, afadhali sisi twawaambia hatuwapendi wanaokhalifu sunna ya Mtume sallam, wala hatuwezi kukaa na wao hata siku moja mpaka wakubali kuacha uzushi waliokuwa nao waregee katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bas khalas, wakikubali kurejea katika sunna, alhamdulillah. Hatuna ghera na tauhid ya jamaa, hatuna ghera na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo ashirikishwa Allah subhanahu wa ta'ala, mtu atikisiki katika moyo wake, aona ni jambo la kawaida tu, na haya yakizungumzwa ni ya kufarikisha umma. Ikiwa umma wafarikishwa kwa sababu huyu ni mshirikina na huyu ni mtu wa tauhid, naam, tubakie hivyo hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala 'abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Alipokuja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwalingania Makuraish, qalu jaa Muhammadun wa farraqa baina alahibba. Huyu Muhammad amekuja hapa akaleta furqa baina ya watu walikuwa wakipendana, lakini hilo halikumdhuru mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala ashatuambia katika kitabu chake, si watu wote watakuwa kundi moja, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Tupiganie tuwe katika lile pote ambalo Allah biidhnillah atalisamea au aingize peponi. Wa ya qaumi mali ad'ukum ila an-najati wa tad'unani ila an-nar tad'unani liakfura billah wa ushrika bihi ma laysa li bihi ilm wa ana ad'ukum ila al-aziz al-ghaffar la jarama anna ma tad'unani ilayhi laysa lahu da'watun fi ad-dunya wala fi al-akhirah wa anna maraddana ila Allah وأن المسرفين هم أصحاب النار. قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. Haya maneno aambiwa Mtume sallam awaambie, qul afaghaira Allahi ta'muruni a'budu ayyuha aljahilun, yani mwaniamrisha mimi niabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, enyi mababa jinga, majinga nyinyi washirikina, mwataka kutuvuta sisi tukae na watu washirikina, watu wanaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, watu wanaokhalifu mwenendo wa Mtume wa sallam. Ile litawezekana hata siku moja. Labda tuwe wanafiki pia sisi, labda siku ile tutakuwa wanafiki, kuwa twadhihirisha mambo ambayo hatuyafichi katika nyoyo zetu, tabia za nifaq. Hapo itakuwa waweza kukaa na mtu ambaye akhalifu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali akhalifu tauhid, sallallahu alaihi wasallam. قال العلامة الفوزان المعنى الإجمالي للآيتين أن الله تعالى حكم بأنه لا أضل ممن دعا غير الله من المخلوقين ممن لا يقدر على إجابة دعوته في الدنيا ولا يشعر بدعاء من دعاه. Allah subhanahu wa ta'ala atoa hukumu katika hizi aya mbili kuwa hakuna aliyepotea zaidi kuliko yule anayeomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika viumbe. Innal ladhina tad'una min duni Allahi ibadun amthalukum, ibadun amthalukum, hao mnaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala ni viumbe kama nyinyi, hamna tofauti. Ibadun amthalukum fad'uuhum, hanendeni mkawaombe, falyastajibu lakum in kuntum sadiqin, na wawaitikie maombi yenu ikiwa nyinyi wa kweli.
Katika wale ambao hawawezi kuwaitikia maombi yao wanaowaomba hapa duniani. Wala yash'uru bidu'ai man da'a, bali haisi kabisa yule anayemuomba. Wa idha qamat alqiyamatu wa jumi'a an-nasu aada man da'ahu wa tabarra'a minhu, na kiyama kikisimama watu watakapokusanywa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wale walioombwa watawafanyia uadui wale waliowaomba. Falaysa hadha almushriku illa fi nakadin fi darain, wallahi wasikitikia watu, huyu mshirikina ana tabu hapa duniani, ana tabu na kesho akhira ana tabu. Kivipi? La yahsulu ala ijabatin fi dunya, mwanzo hapa duniani hakuna dua yake atakayoiomba kwa yule anayemuomba basi na Allah subhanahu wa ta'ala ambayo itakayojibiwa, hakuna. Lahu da'watul haqq, anayeomba kwa haki ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Walladhina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bishay'in, na wale wanaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala hawawaitikii na chochote. Illa kabasiti kaffaihi ila alma, ni kama mtu amenyosha mikono kwenye mto, kwenye maji hivi mfano. Liyablugha fahu, illa kabasiti kaffaihi ila alma liyablugha fahu, amenyosha mikono yake haikunji, ataka yale maji yafike mdomoni, atafika. Illa kabasiti kaffaihi ila alma'i liyablugha fahu wama huwa bibalighi. Kisha Allah akasema wama du'aul kafirina illa fi dalal. Akaita hiki kitendo cha kuwaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa hawa amehukumu kuwa nani? Si mimi niliyohukumu, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Asema wama du'aul kafirina illa fi dalal. Allah amewahukumu wanaowaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kufr, wal iyadhu billah. Qala la yahsulu ala ijabatin fi dunya, hapa duniani haitikiwi. Watajhadu ibadatuhu fil akhirati ahwaju ma yakunu ilaiha, na siku ya kiyama ambapo ndio iwahitaji sana wale aliowaomba wamgeukia, wamwambie tulikwambia, mimi nilikwambia uniombe, asikombe basi. Na hata akakwambia niombe pia, maanake wako wanaoambia watu ukipata shida njoo katika kaburi langu, nikiwa ninakufa mimi njoo mimi nitakutatulia tu shida zako. Hata akakwambia hivyo atakuruka huyo siku ya kiyama. Ittabarra alladhina tubi'u min alladhina tabau wataqatta'at bihim alasbab. Siku ya kiyama wale waliofuatwa watageuka kabisa, na wale madhaifu maskini hawajui. Waqalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubaraana faadalluna sabila, watalalamika tu, kitu gani atafanya? Tumewatii wakatupoteza njia. Rabbana atihim dhi'fayn min al'adhabi wal'anhum, angalia. Thumma yawma alqiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'dhin wa yal'anu ba'dukum ba'dha. Hakuna kitu kibaya kama ushirikina wallahi. Na ndiyo maana wakati mwingine huwa mtu akiwa yuifahamu tauhid kisawasawa na hatari ya shirka aweza kuzungumza na hasira, usimchukulie. Lakini tuwaona wengi katika watu wallahi watumbukia katika dhambi ambayo watakaa milele ndani ya moto wa jahannam, na ikiwa hawataambiwa tutakuwa tufanya ghushi. Na kila mmoja wetu anayefahamu asiwaambie anawaona katika hali kama hii, sayusalu yawm alqiyama, ataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an ilmihi madha amila bihi. Ikiwa ni kwa ajili ya watu kuwaogopa, wallahi watu waambie utakavyowaambia maneno ya kuwaridhisha, hakuna atakayekuridhia wewe. Chukua ibra. Allah amewaumba hawa binadamu, Allah amewaumba, na pia wakasema ana mtoto, yani hakusalimika aliyewaumba, wakamwekea washirikina. Kuna aliye na tabia nzuri zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka Allah kusema wa innaka la ala khuluqin adhim. Hanani ajitokeza sema mimi nina tabia nzuri sana kuliko Mtume? Huwezi, huwezi hata ukajipinda vipi wewe, wala huwezi, we iga, lakini huwezi kumfikia Mtume sallam. Pamoja na hayo, qalu sahirun au majnun, huyu mchawi ama mwenda wazimu huyu, shairun, hadha kahin, hadha kila aina ya majina wamempagaza Mtume Muhammad sallam. Faman nahnu, Sisi ni nani ikiwa wabora wa viumbe waambia maneno kama hayo? Qala munasabatu al-ayatayn lilbab, munasaba hizi aya mbili kutajwa katika mlango huu, anna fihima al-hukma ala man da'a ghayra Allah biannahu adallu ad-dallin. Hapa kuna hukumu ya yule anayeomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yeye ndiyo mpotofu wa wapotofu wote. Wa anna duaa ibada, pia hapa tuwaona kuwa dua ni ibada. Tizama mwisho wa aya, wa kanu biibadatihim, ikaitwa dua ni ibada. Faman daa ghayra Allah au faman sarafahu lighairi Allah fahuwa mushrikun. Kwa hivyo yote anayepeleka hii dua, ibada ya dua kwa asiyekuwa Allah, huyu aisabika amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yustafadu min al-ayatayn, awalan أن الدعاء عبادة فمن دعا غير الله فقد أشرك الشرك الأكبر. فإذا kwanza kwa dua ni ibada, yoyote anayemwomba asiyekuwa Allah amefanya shirki kubwa inayomtoa katika Uislamu, waliyadhu billah. Thaniyan, bayanu shaqawati man yad'u ghayra Allah fi dunya wal akhirah. Hizi aya pia zatuonyesha namna walivyoangamia na kupata maangamivu wale wanaoomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani na kesho akhira. Washirikina jamani, waishi na taabu. Alhamdulillah ala ni'mati alislam was sunna. Watu washiriki waishi na taabu jamani, hapa duniani na bado kesho akhira pia wataishi maisha ya ajabu sana ambayo hayajulikani wako hai wala hayajulikani wamekufa. La yamutu fiha wala yahya, ndani ya moto wa jahannam hakuna uhai wala umauti. Lahum fiha zafirun wa shahiq, hujijui wewe uko ama hauko wewe, adhabu wal iyadhu billah. Yote hii ni kwa wale wanaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa uovu wa dhambi ya shirk, nasallallahu alafiyata wassalama. Thalithan, anna ash-shirka huwa a'zamu ad-dalal, ikiwa kuna upotofu basi hakuna upotofu unaoshinda ushirikina. Na hapa ndio mara nyingi twahimizana, ikiwa ni katika munkar kuukataza, hakuna munkar mkubwa zaidi unaostahiki kukatazwa zaidi kama munkar wa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala mtu hawezi kusema huu munkar haupo. Sasa sijui wewe wa imamu wa aina gani katika msikiti utoe khutba miaka 20 kwa mfano, tena waweza kujisifu, mimi imamu miaka 20 natoa khutba Ijumaa kila Ijumaa, hata siku moja usiwaambie watu hii ni tauhidi, hii ni shirk. ايش من da'watin hadhi? Allah subhanahu wa ta'ala da'wa ya mtume wote yasema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama. Nuh miaka ya da'wa peke yake, wala mtu asikutumia ati Nuh anaishi miaka 950. Ile ni da'wa peke yake, umri wake Allahu a'lam, ikiwa umepita 1000 2000 Allahu a'lam, lakini da'wa peke yake miaka 950. Afanyaje huyu mzee? Bado alingania katika tauhid, ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghayru, miaka 950. Hii ni da'wa ya mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, na hakuna da'wa itafaulu ikiwa haikujengewa hii da'wa ya kulingania katika nini? Katika tauhid. Rabi'an, ithbatu al-ba'th wal-hashr liljaza. Katika hizi aya kuna kuthibitisha kuwa watu watafufuliwa na watakusanywa mbele ya Allah ili kulipwa kulingana na amali zao. Khamisan, anna al-awthana la tasma'u man da'aha wala tastajibu lahu. Hayo masanamu, na sanamu yaweza kuwa chochote unachokiomba wewe pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, ukakifanya ndiyo sanamu wako. Hawasikii hayo maombi mnaowaomba, na hata wakisikia hawawezi kuwaitikia maombi yenu. Aksu ma yatasawwaru almushrikuna fiha, kinyume na vile wanavyotasawwaru washirikina juu ya yale miungu wanayoyaabudu. Sadisan, anna ibadata Allahi wahdahu fiha khairu dunya wal akhirah, ikiwa kuna ibada ni kumwabudu Allah peke yake ndio kuna kheri ya dunia na akhira. Ikiwa wataka kuokoka hapa duniani na kesho akhira, elekeza ibada zako zote Kwa Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu la sharika la. Usikubali yoyote akuelekeze wewe kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala. Qul ara'aytum ma tad'una min duni Allah in aradani Allah bidurrin hal hunna kashifatu dhurri aw aradani birahmatin hal hunna mumsikatu rahmati qul hasbi Allah alayhi yatawakkalu almutawakkilun. Hasbi Allah, atutosheleza Allah subhanahu wa ta'ala, yeye peke yake mtegemee na kila jambo lako atalisimamia na kukufanyia sahali. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.